Is she and how has this journey been, even as we continue to pray with her?
Nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hatujambo nyote? Hatujambo tena. Kwa majina naitwa Jacinta Nyango. Mimi ni mama Kennedy Onyango. Young boy aliuawa Ongata Rongai wakati wa maandamano. Yeye ndio mtoto wa umri mdogo kwa wale ambao walikufa wote. Alikuwa na 12 years old. Kennedy Onyango alikuwa grade 8 Junior Secondary School in Ongata Rongai Government School. Kennedy aliuawa akiwa ameendea kitabu, wanashare vitabu. Alikuwa ameendea kitabu ili aendelee na masomo. Alikuwa artist, alikuwa anapenda kuchora. Kennedy Onyango ni mtoto watu wangu watatu. Kwa familia yangu, Kennedy Onyango alikuwa active, alikuwa maisha yangu, ndoto yangu na kila kitu yangu. Nasema hivyo kwa sababu hapa niko mbele ya wakwani. Hata mkienda kuomba, mniombee, niko na watoto wawili wako na sickle cell anemia. So nabambana na hali ngumu kwa maisha yangu. Without Kennedy Onyango ndiye alikuwa hope yangu, maisha yangu, kila kitu yangu. Siku yenye Kennedy Onyango aliuawa, alikuwa amechora msikiti. Akiniambia, mama, narudi kumaliza hii msikiti, imebaki mlango. Hii msikiti ndio italipa hii nyumba hii mwezi, usijali. Nitapea wale wanashiriki kwa hiyo dini na hii nyumba italipwa. Si nilifurahi kama mzazi. Kama mtoto wa 12 years anakuambia hivyo, hii ahadi nilifurahi sana. Kwa shule yao wako watoto wengi, lakini alichora akawa number 1. Akachukuliwa wakapeleka hizo makaratasi before apate result, ndio huyo alipoteza maisha yake. Mimi nashukuru sana Mungu kwa nguvu amenipea. Kama sio yeye ningekufa hiyo hiyo siku. Lakini kwa neema yake na nguvu yake bado nipo. Lakini hapa niko church, naomba wakwani, mkiomba mtuombee sisi kama wazazi. Tunapitia hali ngumu. Hapa kama sio Mungu na hata sisi sio watu. Kama watoto wetu wanachukuliwa kama kuku, mayai ya kuku, sisi tutakuwa nini basi hapa Kenya? Hatuna viongozi. Imebaki ni Mungu na ni Mungu peke yake ndio kiongozi yetu. Mzidi mkituombee. Wamama tunapitia uchungu. Kennedy Onyango alikuwa tumaini yangu. Lakini kwa sasa Mungu atabaki kuwa tumaini yangu. Juu sioni hali yoyote. Sioni haki yoyote ikipatikana. Hadi mimi hapa nilipigiwa simu na Dennis Itumbi akiniambia rais anataka kukuongelesha mama. Nikashika simu akaongea, akaniambia Mama Kennedy habari yako? Nikamwambia sio mzuri hata kidogo. Akaniambia sawa, nimesikia na nimeona na nitakuita. Tukae chini tuongee na nimekisua haki ya huyo mtoto imepatikana na nitakufanyia vile mimi nasafanyiwa kama mzazi. Nawaambia saini 1 year. Hakuna kitu imefanyika kwa hii Kenya. Msidi mkituombee. Ahadi yote tulipewa, ahadi yote nilipewa, hakuna yenye imefanyika. Kama sio Mungu. Kama sio Mungu. Mimi saa zingine nafikiria mimi ni kichaa juu nikitembea nafikiria Kennedy. Nastuka nimelia, sijui nalia, nastuka naongea peke yangu. Saa hii watoto wangu wakati kama hii weather ikiwa mbaya, wenye wanajua hiyo ugonjwa wanalalanga chini, wanaumwa. Mtoto anatoka nje tu akiwa ako sawa, akifika kwa nyumba analala eti mama naumwa na hapa, naumwa na hapa, na unampeleka hosi. Lakini wakati ule hata kama walikuwa naumwa, nilikuwa na ndoto najua. Alikuwa amewapea promise mingi. Kennedy alikuwa na promise ile hata sijui nani atanimalizia. Alikuwa anawaambia, mnajua nini? Nyinyi mtaenda hospitali ile yenye wadosi wanaenda, nitakuwa nawapeleka. Na hii tu kichoro yangu mnaona. Mtaishi maisha mzuri hata nyinyi.
Na hii ugonjwa itadumu, mtapona. Juu mimi hapa Kennedy nitakuwa pilot. Aliniambia, mam, hata kama uko na wagonjwa nitakujengea nyumba, utaishi kwa nyumba yako. Mimi sitajenga kwangu kabla nikujenge. Usinione mimi sina umri, mimi ni bright. Nitakujengea na hiyo kichoro yangu. Lakini hakuna kitu, nimebaki hivi. Hakuna hata mwenye ananishika mkono. Jameni viongozi, hakuna hata mwenye amenishika mkono. Mimi nashangaa sana. Niliona hata Ong'ondo Were alikufa. Na saongea tu kidogo tu kwa niaba yangu, natoka Homa Bay County. Ong'ondo Were ni wa Homa Bay County, Ojwang ni wa Homa Bay County. Niko na viongozi wa mama watatu wale na wajua sana na wanajulikana sana. Niko na Milo Badgal na niko na Women Rep Bensouda, niko na Gladys Wanga. Hao watatu na hesabu ni wa mama kama mimi. Hakuna mwenye amesimama na mimi, hakuna mwenye ako na uchungu yenye niko nayo, hakuna mwenye ako na hii viatu yangu inanifinya. Tafadhali naomba mtuombee sana. Sasa imebaki ni Mungu, sioni, ni Mungu tu. Lakini rais kama anatusikiza, akiwa na utu hata kidogo, hata mnyama ako na utu, akiwa na utu hata kidogo, atuangalie kama wazazi tunaumia. Japokuwa hawezi rudisha mtoto wangu, hawezi rudi, lakini atupanguse machozi. Tutalia mpaka lini? Atushike mkono, tupanguse machozi. Mtu anaweza chomeka uso, lakini akipelekwa usi anapona, anabaki na alama milele na milele mpaka maisha yake. Sisi tuko na alama kama wazazi, lakini hatupeleke hospitali tupone, hata kama tunatembea na alama, ni alama bado haitaisha. Hiyo ndio ombi langu, sina mengi. Asanteni.
Asante sana Mama Kennedy.
Asante, asante sana. Asante sana. Msiende, karibiani hapa. Asante sana mama. It takes a lot of courage to come in front and speak like that. Na kama vile Waswahili wanasema, uchungu wa mwana aujuaye mzazi. And there are many, many others ambao wanalia. Wakati huu tungependa kuwaombea hawa na ningependa kuwaita Pastor Suzy Danyi, Reverend Kefa Nyandega of EAK na Pastor Nduati of Chapel, wakuje hapa ili wawaombee, to give the prayers for these families. Please come.
Wapendwa, tumaini letu ni kwa Kristo, na ni kwa sababu hiyo tumekuja hapa leo. I invite us all to take a moment of silence as we pray for all the names that have been read. Let's bring them all into our space in silence, and out of the silence I will pray. Jehovah El Roi, you are the one who sees us. Thank you, Lord, for inclining your ear towards us. Your invitation to humanity is to come. So, Jehovah God, Lord Jesus, we come as survivors of bloodshed. We come lest we forget. We come with our courage and our rage. We come just as we are with our lamentations today. How long, O Lord, must I call for help, but you do not listen? Or cry out to you, violence, but you do not save. We come with our grief at witnessing dead bodies and the mental anguish that it brings. We come, dear Lord, with our trauma in our bodies and the anxiety our country is facing at the moment. We also come as security forces who have survived the daily negativity we receive from our brothers and sisters.
We come as your children, that we come as your children, that you may offer us hope and solace. May this be our portion today, that out of the mountain of despair, a stone of hope is visible today. We come as survivors to you, God, to give us peace. Lord Jesus, indeed you are the Prince of Peace. Jehovah El Shaddai, awaken in each one of us in this beautiful country, Kenya, to work towards justice for our people. In Jesus' name I pray. Amen.
We'll have a second family give a testimony before we make another prayer. So the second family, please proceed.
Praise the Lord. Praise the Lord again. Kwa majina naitwa Caroline Nduku Mutisia. Mimi ni Mama Erickson Chalo Mutisia mwenye aliuliwa nje ya parliament, akazungushwa, akazungushwa, akakuja kulalishwa kwa gate ya bunge. Eric alikuwa na ndugu na alikuwa na dada. Alikuwa na James, ndio last born. Han ameketi chini, ako na mtoto mdogo. Eric alikuwa second born. Eric alikuwa mtoto mwenye bidii. Siku hiyo ya 25th, ile rabasi ya blue alivaa ni mimi nilimpatia. Nilikuwa na yeye asubuhi huku nikikuja Nairobi, lakini sikujua kama hii yote itatokea. Kwa hivyo nilikuwa naomba mtuombee sisi kama familia. Babake tumemwacha nyumbani, hana uzima wa mwili. Alituambia tukuje sisi tumwakilishe. Asante.
Asante sana. Asante sana kwa hiyo testimony. Tunaomba Reverend Pinto Kali, Senior Pastor, Nairobi Baptist, on behalf of the Evangelical Alliance, kindly come and pray for the families.
Let's pray. Our Father in heaven, we come before you on behalf of these families and others that are not present with us in this service. Families that you know by name, families that you know by their pain, families that you know the questions, the fears, and the cries for justice that they've raised up to you. And we come to you because, Lord, you're a God of justice, and you're a God who heals. And we pray, Lord, for each of these family members that, Lord, they will see your hand on their behalf. They will know your peace. They will know your comfort. But they'll also know your justice. And Lord, we ask that as you remember these families, would you remember this nation? Because their cries are our cries, their fears are our fears, their demand for justice is our demand for justice. Their desire for peace is our desire for peace. And we know that, Lord, you are our only hope. Would you come? Would you come, Lord, and be our help in this nation of Kenya? In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Let's now thank you very much, family. You may have your seats. I call now for the congregation to stand up, and Divine Voices will lead us in the song, Make Me a Channel of Your Peace. Divine Voices.
Make me a channel of your peace. Where there is hatred, let me bring your love. Where there is injury, your pardon, Lord. And where there is doubt, true faith in you. More I can ever see. So much to be consoled as to console.